And here we are, lifting our hands to you. Here we are, giving you thanks for all you do. And as we pray and worship your holy name,
Akisema atatenda, atatenda. Akisema kuna njia, kuna njia.
you are here,
Akisema utashinda, utashinda. Mungu si mwanadamu ya kwamba atadanganya.
I pray
Ukijua kuna majaribu fulani inakuja katika maisha yako, ni kitu gani kitakusaidia kushinda?
for every answered prayer,
Sio lile neno liko kwa makaratasi, sio neno ile iko kwa Bible yako, ni maneno yaliyo katika moyo wako.
for always being,
Unaombewa na haujiombei.
for love that hears us when
Whatever things you ask when you pray, believe that you receive them and you will have them.
for arms that lift us when we fall.
Ya imani, you must listen to his promises. Mungu amesema nini juu ya maisha yako?
Oh, you have always been right beside us, leading us all along the way.
Ni ahadi gani ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yako?
Nataka kuamini ya kwamba hivi mbali Mungu amekubariki, hivi mbali Mungu amekuhudumia na hivi mbali Mungu amekulinda. Nachukua nafasi hii kukaribisha kila mmoja wetu katika kipindi kinachofuata cha neno la Mungu, na hili neno linaenda kuleta tumaini, linaenda kuleta mwangaza, linaenda kuleta nguvu mpya katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo popote ambapo tuko kanisani na popote, nataka kuencourage kila mmoja wetu tufungue mioyo yetu na ili Mungu akaongee na sisi katika jina la Yesu. It is not in vain listening to the word of God, because man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of the Lord. Mungu akubariki, Mungu akuhudumie na Mungu anene na wewe katika jina la Yesu. Amen.
Tuna fundisho ambalo tunaendelea nalo na tunaongea habari ya Victorious Christian Life, vile Mkristo anaweza kuishi maisha ya ushindi. Ningependa ujue ya kwamba Mungu anataka kila mmoja wetu tushinde, kwa sababu hata yeye hashindwi. Our God is never defeated by anything. Yeye anakuwa mshindi. Na hata vita zikiwa nyingi katika maisha yetu, ni vizuri kuelewa sisi kama wapendwa, Mungu ametamani and he continues to desire that we may be winners and winners and winners. Amen. Na ultimately hata mwisho wa dahari ukifika, at the end of the age, utarealize ya kwamba utaenda heaven. Heaven ni mahali ambapo kuna more victory, more victory, hata kuliko ule ushindi tunapokea hapa duniani. Kwa hivyo hiyo ndio jambo ambalo tungependa tuendelee nalo hata siku ya leo, how to continue living victoriously as a Christian or a victorious Christian life, na Mungu atatubariki. Tulikuwa na scripture ama tuna scripture ambayo tunasoma. Let's go there. First Peter chapter 5. First Peter chapter 5 mstari wake ni wa 8 na wa 9. Na tunachukua subtopic kidogo, a small subtopic ambao tunasema ya kwamba ukitaka kushinda kama Mkristo, if you want to be victorious, lazima uelewe, you must understand spiritual warfare. Usidharau ya kwamba kuna vita za kiroho. Hizo scripture ama hiyo andiko verses 8 and 9 zinatuelezea hivyo. Usisahau ya kwamba uko kwenye vita. Wala watu wanasahau wako kwenye vita, wanakaa careless life. Lakini mtu ambaye anajua that there is a spiritual warfare, kuna vita ya kiroho, ambayo hiyo vita ya kiroho inaitwa ya kiroho maana hauwezi kuiona na macho. Kuna mtu alisema ya kwamba shetani angekuwa mwanadamu, angekuwa ni kimnyama fulani, tungeenda sote tukiwa Wakristo, Tukamate yeye, tupige yeye, tuzike yeye na tuseme finished. Lakini yeye ni kiumbe cha kiroho. Amen. Na kwa hivyo akiwa kiumbe cha kiroho anawachilia vita vya kiroho kwa wapendwa. So there is that spiritual warfare ambayo lazima tuweze kuishinda. So na vita za kiroho, kwa kuwaelezea kidogo, they are complex. Kuna wale tunapigana na foundations za familia. Kuna wale ambao tunapigana na vita za malaana. Wengine wetu tunapigana na vitu ambazo there are different dimensions, vitu ambazo zinataka kutupiga zikiwa magonjwa na sicknesses and diseases. Kuna altars, madhabahu mabaya. Hizi zote ni vita ambazo zimetuzunguka. Na Mkristo akielewa spiritual warfare, utakuta ya kwamba sasa unaweza kujihami vizuri kwa ushindi. Na Bible iko very clear inaposema ya kwamba katika 2 Corinthians chapter 2 and verse 11 inasema ya kwamba we should not be ignorant of the devices of the enemy. Amen. Usiwe mtu ambaye unadharau zile mbinu ambazo shetani anatumia. Kwa hivyo ukitaka kuwa mshindi lazima uelewe hiyo vita ya kiroho. Na kwa hivyo Bible inasema hapa katika 1 Peter chapter 5 and verse 8, Bible inasema be sober, be vigilant, your adversary the devil is walking about as a roaring lion, seeking whom he may devour. Hiyo mstari inasema ya kwamba lazima uwe alert, lazima uwe sober. It's very, very clear. Ukitaka kushinda vita vya kiroho, you must be sober and vigilant. Uwe mtu ambaye ako alert. You are watchful. Mtu ambaye unaangalia, haulali, you are awake. Kama vile watchman anapewa kazi usiku, anapewa usiku kazi ili akae pale kama hajalala. Anakaa pale akiwatch adui, anaangalia kama adui atakuja. So they don't go to sleep. Wanakuwa awake ili waweze kuwatch ile nyumba ama mahali ambapo wameasainiwa. Kwa hivyo ukitaka kushinda vita vya kiroho ni vizuri kujua ya kwamba lazima uwe alert. Uwe mtu ambaye hauko careless katika all your dealings. Na Bible inasema hapo ya kwamba be alert and be sober, or be sober, be vigilant. Na hayo ningependa ujue ya kwamba ni jambo la kwanza la kukusaidia wewe kushinda vita vya kiroho. Wale watu ambao ni careless with their lives, wale watu ambao hawajali, wale ambao hawako waangalifu, hawashughulikii ama hawashughuliki kujua ya kwamba kuna kitu kinatendeka ambacho ni unseen, kitu ambacho hakionekani. Watu hao kugongwa ni rahisi sana. Hata kuna watu wamesema, oh, hakuna shetani. Hata wakati mwingine tulikuwa tunaimbia shetani tunyimbo, tunamwimbia tuimbo fani tukiwa watoto wa Sunday school. Lakini saa hii lazima uelewe huyo adui, Bible inasema you have an adversary. Sitahubiri sana habari ya shetani na kumuinua, lakini vizuri tuelewe hiyo. Amen. So hatuwezi kudharau kitu Mungu ametuwekea wazi. I know you don't want to magnify the power of the devil, kwa sababu tayari tumezungumza tukasema ya kwamba wale ambao wako chini ya ulinzi wa mkono wa Mungu, amen, wale wananyenyekea chini ya mkono wa Mungu, Mungu atahakikisha ya kwamba amewainua in due time. Lakini hivyo hivyo pia Biblia inasema ya kwamba mkumbuke ya kwamba lazima muwe waangalifu, lazima uwe careful, kwa sababu uko na adui. You have an enemy who is targeting you. Ukielewa hivyo unakuwa chonjo. Tutumie hiyo lugha. Unakuwa chonjo, unajiseti vizuri. So when you talk about being sober and being vigilant, ni mambo kama magani? Maybe nitaje mambo mawili matatu pale ambayo inatusaidia kuwa sober. Jambo la kwanza ni vizuri kukaa maisha matakatifu. It's very, very clear in the Bible that if you are holy na unafanyia maisha yako kazi ya utakatifu, wewe ni mtu ambaye unakuwa mwangalifu. Katika hiyo Peter, bado First Peter chapter 1 verses 13 to 16 iko na maneno pale machache, ijapokuwa sitaenda pale, nitayanakili tu ama nitayasema tu uweze kuyasikiliza. Lazima uwe holy, utafute kuwa mtu ambaye ni mtakatifu, haujichanganyi na mambo ya dhambi, kwa sababu ukijichanganya na mambo ya dhambi unafungulia shetani kamlango na anaweza kukugonga, anaweza kuwa na kitu tunaita legal right. Anaweza kusema huyu ninamfanyia hii kwa sababu ya hii, huyu mtu ninamfuata Kwa sababu hivi ndivyo nimeona maisha yake inakaa. Anasema amejipatanisha na wewe Kristo, lakini muangalie. Shetani anaitwa mstaki wetu. He's an accuser of brethren. Na kwa hivyo anatafuta tu vitu tudogo tudogo katika maisha yako ili aweze kukuaccuse. So you have to win the battle in Jesus' name. Be holy. Jambo lingine ningependa ujue kuwa vigilant ni kuwa focused. Be focused on God's grace. Lazima uwe mwangalifu, uangalie neema ya Bwana. Be focused on God's grace. Usitegemee nguvu zako, usitegemee pesa, usitegemee kitu fulani, lakini uwe focused kwa neema ya Mungu. Ujue ya kwamba yule ameanza kazi njema ndani yako niye bado atakaye ikamilisha. Sasa hiyo ni kitu ya kukusaidia kujua ya kwamba wewe uko holy, wewe uko alert, wewe uko vigilant, you are focused on the grace of God. Jambo lingine la tatu ambalo limetajwa pale na First Peter chapter 1 verse 13 to 16, anasema ya kwamba lazima ujifunge vizuri. Gird up your loins, the loins of your mind. Ujifunge vizuri. Hiyo neno limetumika pale, watu wale wa zamani walikuwa wanavaa manguo marefu yanaguza mpaka kule chini. Okay? So the meaning of that word ni ya kwamba kujifunga vizuri, walikuwa wanaambiwa wainue hiyo nguo, wailete hapa kwa waist. Unainua hiyo nguo unaileta hapa kwa waist. Sababu ni gani? Ili uweze kutembea kwa urahisi, ili uweze kutembea haraka. Lazima uwe mtu ambaye unajifunga vizuri. Always you are alert, you are watching. Unajua ya kwamba safari hii kuna mahali unaenda. Kwa hivyo hiyo nguo unaifunga, unaileta kwa waist ukiwa tayari kwenda mwendo pamoja na Mungu. Hivyo ningependa mjue ya kwamba shetani pale katika ile scripture tumesoma ndio anaitwa our adversary. Na ako na target ya Wakristo. Na Bible inasema pale ya kwamba anakuja kama simba ambayo inaguruma. Labda tu niwaoneshe kidogo other forms, other three forms ambazo shetani huwa anakuja ili uweze kuelewa. Lakini ujue ya kwamba ufalme wa giza, the kingdom of darkness is always against you. The devil is always against a believer. Anachukia sana mtu ambaye anaamini. Hataki uende mbinguni, hataki uone Mungu, hataki upokee vitu zako hapa duniani. So he's always against you. Na hiyo imeandikwa katika Psalms 74. Psalm 74 and verse 20. Bible inasema ya kwamba he's very cruel. Cruel ni kumaanisha ya kwamba ako na hasira nyingi sana kinyume na mpendwa, kinyume na mwaminio. Kwa hivyo tukielewa hiyo vita itatutayarisha sisi kuwa washindi. Nawatangazia kuwa kila mmoja awe mshindi katika jina la Yesu. Ukielewa adui yako, si utaweza kukaa vizuri? Yeah, ukielewa who is your enemy, you are able to unajipanga. Unajipanga juu ya kukabiliana na yeye. Kwa hivyo ningependa mjue hata kabla ya kwenda to other forms, ningependa mjue ya kwamba shetani is very cruel. The devil is cruel against the believer. Na kwa hivyo mambo haya ninataka kuyataja muyanakili vizuri ya kwamba the power of the devil is real. Kitu ya kwanza unastahili kujua ni ya kwamba nguvu za shetani ziko. Kama vile Mungu alivyo, nguvu za giza ziko. The power of the enemy is real, or devil's power is real. Imeandikwa hivyo katika Danieli mlango wa 10 na mstari wa 10 na mstari wa 13 ya kwamba Danieli aliomba na aliomba kwa kufunga. Huyu mtu aliomba na akafunga, lakini Bible inasema ya kwamba maombi yake, his prayer, ilishikwa hapa kwa ulimwengu wa kiroho ikakamatwa. Hiyo ni Bible inataka kutuonesha ya kwamba maombi yake hata ilizuiliwa, na malaika wa Mungu anakuja anamwambia, tangu siku ile ya kwanza ulianza kuomba, maombi yako ilifika heaven, lakini majibu ilikaa huku kwa hewa, maana kuna ufalme mwingine ulikuwa unatawala huko unakamata maombi yako. Hii inatuonesha ya kwamba the devil and the kingdom of darkness is very real. Ni vizuri kuelewa hivyo ili usidharau. Jambo lingine la muhimu la kuelewa kuhusu ufalme huu wa giza ambao uko kinyume na sisi ni ya kwamba demons are in millions. Hizi vitu nazitaja tu kwa kuwafundisha kidogo, alafu niwaambie kile tutafanya katika jina la Yesu. Demons are numerous. They are in millions. Imeandikwa katika Marko 5, Mark chapter 5 and verse 9. Unajua kufundisha ni vizuri kidogo ili at least unapata information ya kujua kile ambacho Unapigana nacho. They are in millions. Mark 5 verse 9. Pepo zilipotoka ndani ya ule mzee, zilisema ya kwamba tunaitwa legions because we are many. We are many. There are many, many demons. Na zina manifest katika njia tofauti tofauti. Kwa hivyo vile kuna malaika wengi wa Mungu, hivyo ndivyo kuna malaika wengi wa giza. Tena ujue hizi pepo, demonic powers are organized. Ufalme huu wa giza umejipanga. Waefeso inasema hivyo katika Waefeso 6 mstari wa 12, zimejipanga. Kuna principalities, kuna powers, kuna dominions. Yaani ukitoka level moja unakabiliana na level ingine. Ukitoka hiyo level unakabiliana na level ingine. Maana Mkristo constantly ako kwenye vita. Vile vile ulivyo katika ushindi, unaitwa ushindi kwa sababu kuna vitu umepigana nazo. Huwezi kuitwa winner watu umekimbia marathon alafu uitwe winner kama haukukimbia. Ha? Ukikimbia ndio unaitwa winner, unapewa taji. Kwa hivyo na sisi lazima tujue ya kwamba tunatoka one level to another kupitia vita ambazo tunapigana. Mkristo akielewa ya kwamba ako kwenye vita, lazima Mungu ampatie ushindi. Hautaogopa maana wewe ni soja. Na Bible imeongea mahali kwingi ya kwamba sisi ni soldiers. Amen. Soldiers of Christ. Sisi ni wanajeshi, tunastahili tukimbie bio. Sisi ni wakimbiaji, sisi ni wakulima. Yaani tumeitwa many many analogies ambazo zinatuonyesha ya kwamba kuna kazi tunastahili kuwa tunafanya ambayo ina fit the kingdom of God. So demons, demonic powers are organized. Pepo zimejipanga. Kwa hivyo ukishinda kamoja ujue kataenda kajipange. Hata Bible inasema kuna pepo ikitoka ndani ya mtu inafanya nini? Inaenda tu. Ukiambia toka inaenda, lakini haiendi bali, inaenda huko jangwani, inakaa macho. Inaangalia ile nyumba, inajitega pale. Ukikaa vibaya, ukose kujaza nyumba yako na maombi, ukose kufunga, ukose kwenda ushirika, ukose kutafuta Mungu, pepo hiyo inaona tu. Unajua wakati wa judgment wa pepo haujafika. Watu wengi wanafikiria ati judgment ya shetani imefika, bado. Kuna siku ile moja Bible imeandika katika Revelation, shetani atakamatwa na atafungwa na minyororo, atawekwa kwenye the bottomless pit, na baada ya hapo atatolewa baada ya miaka 1000. Tena Bible inasema ya kwamba yeye na the false prophet watawekwa in the lake of fire. So that day ikifika ndio tutakuwa na total victory. Lakini ukiwa hapa duniani you must be engaged. Amen. You must be engaged. So be sensible, be vigilant, kwa sababu uko na an enemy. Tena ningependa mjue number 4 thing about hizi nguvu za giza ni ya kwamba the devil is deceitful. Yeye ni wa uongo, ni mdanganyifu. 2 Corinthians verse 11 verse 3, ni mdanganyifu. Shetani hawezi kusema ukweli, na anakuja na mbinu za udanganyifu, anadanganya watu. Kuna watu wamedanganyika sana na mapepo na wanastahili wafundishwe. I think we will revisit this tukirudi kwenye church, tufundishe watu deception. Na ziko nyingi. Kuna watu wanaamini ndoto kabisa, si ni kweli? Unaamini ndoto vile itakuambia unafanya hivyo literally. Shetani anaweza kupitia hapo kwa ndoto na akudanganye. I think I was sharing with one of us. Kuna msichana aliota ndoto tu baya ya uongo ya shetani. She's a very dear sister ambaye anapendwa sana na baba yake. Baba yake anampenda, anamlipia shule yako university, mtoto mzuri wa familia, hawana shida na baba yake, lakini akaota baba yake akimfanya defilement, akimrape usiku. Kutoka hapo hiyo pepo ilipomuingia ule mtoto, akatoroka nyumbani, akaanza kukataa shule, akaanza kuona baba yake ni adui. Kumbe ni pepo inapiga destiny yake. Pepo ni za udanganyifu, zinaweza kukuonyesha kitu ufikirie ni kweli na ukae hapo. Kumbe ni kudanganywa, udanganywa ili uweze kuibiwa nini? Destiny yako. Ni vizuri kuwa mwangalifu katika jina la Yesu. Wengine wanaona husband, anaona kwa ndoto husband ako na shoka, anataka kumpiga na wanapendana. Sasa asubuhi hii ingine anasema, woi, mzee alikuwa anataka kuniua. Anatoka kwenye familia, anamaliza jamii, anakuwa confused na ni ndoto tu ambao angechukulia hatua aombe na ambie shetani, hawezi kunizungumzia. I love my husband, I love my father, I love my children. Yaani kuna pepo huwa zinakuja zinawekea mtu vitu ambazo sio za kweli. Na hiyo ni yote ni mbinu. Ni mbinu ya kuhakikisha ya kwamba mtu wa Mungu hatafaulu. Na kwa hivyo Bible inasemaje?
Mstari ambao unafuata wa 9 inasema whom resist. Okay? Mkatae basi. Ukishaelewa mambo kama hayo manne nimekuzungumzia ya kwamba pepo zimejipanga, okay? Pepo nazo ziko na udanganyifu, eh? Pepo nazo ziko nyingi. Wewe unajifundisha kukataa, unajiweka vizuri kukataa ama kupinga. So jambo la pili, Bible inasema resist. Resist him. After being sober and being vigilant, the Bible says resist him. Unamkataa. Na hauwezi kukataa mtu ambaye haujui. Hauwezi kukataa vitu ambazo hauelewi ni nini unakataa. Kwa nini huwa tunakataa mambo? Maana tumejua haya ni mabaya na haya ni mazuri. So we resist and then we refuse. Praise God. Maybe at that point naweza kuonesha ya kwamba shetani anakuja also in three forms. Na moja yapo ile tumetajua hapo katika mstari wa 8 ni ya kwamba anakuja kama simba ambaye anaguruma, like a roaring lion. That is one form. Devil anakuja. Na hiyo ni kustua. Ningependa mjue anastua na mgurumo. Anakuscare. The meaning of roaring is to scare you. Anatoa sauti, unaona yenyewe ni imekwisha, na kumbe tu ni sauti. Analeta violent attacks. Anakuja na upepo fulani wa kugonga maisha yako kwa nguvu. Wewe unafikiria umekwisha, lakini kumbuka uko katika mikono ya Mungu. Kumbuka ya kwamba wewe ni umebarikiwa. Kumbuka ya kwamba wewe umewekwa mahali pa juu. Lakini anatisha sana. Anatisha watu, anakuja pale kupigana na watu wa Mungu, fighting them literally. Analeta persecutions. Na wakati mwingine akikusukuma sana anataka hata ufe. Ukiwa unamguza anataka you die, uondoke ili destiny yako na kazi ya Mungu iharibike. Frightening you. Atoa vitisho mpaka unaona vitisho ni za kweli. So that is a roaring lion, just to scare the children of God. Especially wakati unapitia suffering, jambo fulani katika maisha, be careful. Hapo ndio shetani anaweza kuguruma mpaka uone reality yake. So as you suffer, as you pass through persecutions, wewe mwangalifu sana. Ujue shetani anaweza kuongea na sauti mpaka uogope. Another form shetani anakuja ni serpent, nyoka. He comes like a serpent. Nakuja kama nyoka. Hiyo ni ili akudanganye, apavert judgment yako. Hakuji straight, anakuja na ile cunningness. Nyoka inatembea gracefully, haitembei tu hivi kama swara, inatembea hivi kwa njia ambazo zinaonekana ni kama tu swiftly, pole pole tu, lakini kuna kitu ambacho wanasema. Shetani ni mdanganyifu. So anakuja as a serpent to beguile, to pervert your judgment na kudoubt. Hizi vitu zote nawatajia, kudoubt ili afanye uweke shaka habari ya Mungu, anakuweka doubt. So wewe unakaa pale unasikiliza habari ya Mungu, lakini pande hii ingine unasikia ah, ah, ah. That is the work of the devil. Like as a serpent, na umuoni, lakini anakuja kama nyoka. Imeandikwa hivyo kwenye 2 Corinthians chapter 11 verse 3. Na tena imeandikwa hivyo kwenye Genesis chapter 3, vile alikuja kwa mama ambaye anaitwa Eve, alikuja kwake kwa udanganyifu na akatoa kasauti, akafikiria kwamba, akaweka doubt nyingi mpaka yule mama akakula tunda ambalo Mungu alikuwa amesema wasikule. So when you see yourself doubting the things of God, Mungu anasema jambo linawezekana kwa kichwa yako na kwa mawazo yako unasikia hapana, unasikia upingamizi, ujue shetani yako hapo karibu na wewe. Hapo tu. You may not see them but understand that. Unaweza kosa kumuona hizo na hizo pepo zake, lakini elewa. Jambo la tatu ama the third form ambayo ibilisi anakuja nayo inaitwa as an angel of light, kama malaika wa nuru. Hii nayo ni kuleta udanganyifu kupitia false views. Ndio unaona kuna false prophets, manabii wa uongo, false views about spiritual things. Hiyo ndio tunamaanisha as an angel of light, anajifananisha na malaika wa nuru. Unajua hata kuna manabii wengine wale ambao wako very complicated, they use the Bible.
Anakuambia Bible inasema. Alright? Sasa wewe unafikiria ni ukweli na kumbe hiyo neno halilengi kwa njia hiyo. Manabii wa uongo mara nyingi, wacha wale ambao wanapigisha miguu na wale wanaitisha damu na vitu kama hizo. Unasikiliza nani? Kuna watu kwa makanisa wamebeba machupa ya vitu fulani. Kuna vitu hizo wanasikiliza, anapewa kitu, anakaa nayo kanisani, ameshika hivi. Sasa yeye ako na false view of spiritual things. Malaika amekuja pale wa giza, amejifananisha kama malaika wa nuru. Unasikia kile kimezungumzwa, hata spirit yako. Na mara nyingi ni vizuri kusikiza your spirit. Spirit ya mtu huwa inakataa mambo fulani, lakini unajiforce tu, maana mimi ni mtumishi. Kuna mwingine aliambiwa afanye hivi, akaambiwa, na nilisikia hii kwa bishop wetu. Mhubiri anaambia wadada wakuja kanisani, wakati watu walikuwa wanapakwa mafuta. Anaambiwa watoe nguo zote, asimame hivi kama tea, apakwe mafuta. Kuna mahali kwenye Biblia inasemekana mtu atoe nguo zote apakwe mafuta. Upakwe mafuta every place. Na ni mwanaume anapaka mwanamke. Na kwa sababu ni mtumishi unasema yes, niko sawa, you have to comply. No, vitu zingine unakimbia na miguu. Kuna vitu zingine hatutafanyisha watu kanisani. Because we want to be true. We don't want to be kuingiwa na pepo ya uongo. Hatutaki tuonekane sisi ni malaika wa Mungu, lakini tumefananishwa na ni vizuri kuombea hata mhubiri. Mimi huwa naitisha maombi, niombe ili usiwe side track. Unajua unaweza kuside track ukiwa umesimama hapa mbele. Vitu zingine zikuingie, uongee vitu mpaka watu waseme gai, hizi vitu zimetoka wapi? Kwa sababu malaika amekuja pale wa shetani, demons zikakuingia. Kama ziliingia Peter, unafikiri haziwezi kuingia wahubiri wa siku hizi? Peter aliingiliwa. Siku moja alikuwa anasema, akambia Yesu, wewe hauwezi kusulubishwa. Na Yesu amewaambia mara nyingi ya kwamba nimekuja hapa nikufe. Akaingiwa. Yesu akasema, go behind me Satan. Alikuwa anakemea hiyo pepo inaongea hivyo, na alikuwa ni apostle. So anajifananisha kama malaika wa nuru. Haya, Bible inasema resist him. How do you resist the devil? Tunakushukuru kwa sababu ya kutazama kipindi hiki ambacho tumekuletea all the way from Murang'a Christian Foundation Fellowship. Na ningependa nikuombee mtazamaji kwa sababu ya kukaa pamoja nasi, na Mungu atakubariki. Lakini kabla ya kuomba, ninakuuliza kama umebarikiwa na tena ungependa kutusaidia kuendelea kuhubiri, kuna namba ambazo zinapita hapo chini ya runinga yako. Unaweza kutuwekea msaada wowote. Inaweza kuwa ni 1,000, inaweza kuwa ni shilingi 50, inaweza kuwa ni shilingi 10,000, haijalishi, lakini tunajua kwamba Mungu atabariki maisha yako ili tubariki na sisi tuendelee kuhubiri kwenye runinga hii katika jina la Yesu. Ningependa kuombea kila mmoja, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii kubwa ambayo umetupatia ili tuweze kuleta neno lako kwa watu wako. Ninajua ya kwamba umekuwa msaada wa kila mmoja wetu, na ninajua wote waliosetwa utazidi kuwafungua na kuwabariki. Kumbuka watu wako, wakumbuke mahali tu walipo katika jina la Yesu, ili mkono wako ambao ni wa baraka uwe juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Pokea heshima na utukufu, maana wewe ni mwaminifu. Mpaka tuonane wakati mwingine, hifadhi kila mmoja wetu because you are faithful. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Tegea hapo tena siku kama ya leo Jumamosi saa 1:30 na tena Wednesday saa 5 ya mchana. Mimi na mke wangu Lucy tunakuambia kwaheri and shalom in Jesus name. Amen.